Na APR tu wakatangaza tumeipata kodi. Kumbe kodi hiyo ni ya mavumbini. Futi 6 chini ya ardhi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ally Kamwe, mnarudi kwenye
Hebu tuwasikitikie tena Azam.
Ona, shika hizi mimi natoka.
Ally Kamwe, mnarudi kwenye ligi kuu, kuna mechi hapo na Black Stars.
Mimi nishamaliza.
Tuna mechi na Kagera Sugar.
Singida Black Stars ndo anasimamia pale kwa nafasi ya kwanza
Ligi anaongoza sasa hivi? Yeye anaongoza ligi.
Singida Black Stars ana pointi 6.
Hao ambao wapo kileleni sasa hivi wa screenshot kabisa msimamo. Alafu hizo picha wapeleke Kitambaa wakawatengeneze kabisa kumbukumbu. Tukianza si kucheza, tutarudi kwenye nafasi yetu bwana.
Ali, mlikuwa mnaiombea Azam FC kufuzu, lakini unasema sasa ukisikia Azam unasikia kuchoka.
Nasikia kwa sababu kwetu pia hapa na dhamira ya kuombea dua. Wallahi billahi. Lakini katika burudani za hapa tukaghafilika tukasahau. Watu hiyo radhi, tukasahau kuombea dua, mzee ukapigwa, mwisho wa siku tunakuwa mechi ishaanza. Basi tukasema kwa kuwa wao wana uwezo kama sisi, kila mtu apambane na hali yake. Sasa mwisho wa siku nasikia mbili.
Safari Azam
Kichekesho kingine hicho unanipa ndugu yangu. Hebu tuwasikitikie mara ya mwisho.
waliweka bonus kubwa Mazari milioni 230.
Kiana azidi kuja kaka. Wala wangewekewa dunia.
Unadhani ile wanakoma wapi wale?
Wameipata kodi kaka. Wameipata kodi ya kutoka mapema sasa. Unajua huku Champions League ndugu zangu ni kugumu. Ndio maana huku Kolo hayupo. Huku ni kugumu. Simchukulie mtu poa. Ile shughuli bado waimalize hapa hapa. Mechi ya kwanza hapa hapa. Waimalizie hapa hapa. Ili mechi hapa mmecheza kwa uoga. Mimi nitakwambia. Mimi sasa nije kitaalamu sasa nikwambie shida ya Azam. Kitaalamu kabisa sasa. Nikwambie kitaalamu bwana Rama. Umeona hii mechi ya hapa ya nyumbani? Azam walikuwa wana shida kama mbili tatu hii hapa. Ya kwanza walikuwa wanacheza kwenye pressure kubwa kweli kweli. Pressure ipo juu kweli kweli. Yaani ina maana kwenye discussion zao wakati wanajiandaa na mechi 70 to 80% ya mazungumzo yao walikuwa wanazungumza kumbukumbu za nyuma. Tumeshawahi kutolewa, tufanye mzao, unajua zile. Kwa hiyo wanatengeneza hofu kwa watu. Namba mbili hapa tactical hawakuwa sawa. Hapa ile mechi, yaani siwezi kuielezea hiyo kiufundi, nitawafungulia kodi. Lakini hawa pia kiufundi hawakuwa sawa. Kwa hiyo mimi mechi hii ya Rwanda leo ndio maana nikana nasisitiza tuongezeni dua, sababu nilikuwa najua sisi tumewaona APR vizuri, nikasema hii mechi tuongezeni dua, sababu nilikuwa najua APR alikuwa kwake, pressure ya mashabiki watakaopata, intensity ya mechi na tactical Azam wanapocheza, ndio kuna shida. Kwa hiyo kuna namna ambapo wana wale Ethiopia hata wakiamua tupige kule kule kwao tutawashona tu ndugu yangu. Hii Yanga sasa hivi sio kuwaza hizi timu sio CBE sio nani.
Asante. Asante sana mheshimiwa.
Hawa tunawashona mfululizo tena.
Ali, kwa hiyo unadhani Azam walipani?
Walipanic, yes. Walipanic from the early stage, walipanic. Na walipanic kwa sababu hata mechi waliocheza hapo uliwaona hawacreate nafasi nyingi kwa sababu wanacheza under pressure. Na kuna shida moja ya kiufundi hiyo sitaki kuifunua sasa hivi. Sababu kitaalamu niliangalia mechi nikaiona na nikajua ndio itawaathiri kabisa.
Utakuwafungulia kodi.
Pole. Hata yenyewe sio kufungulia, lakini kuna shida moja ya kiufundi ambayo inawatafuna. Yaani season hii kuna shida moja ya kiufundi. Siku nikiwa kwenye furaha nzuri nitaieleza, lakini msimu huu kuna shida moja au Ibwe anitafute au Zaka anitafute, tutamuelezea. Kuna shida moja ya kiufundi. Futi 6 chini ya ardhi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ally Kamwe, mnarudi
Hebu tuwasikitikie tena Azam.
Ona, shika hizi mimi natoka.
kwenye ligi kuu, kuna mechi hapo na
Mimi nishamaliza.
Tuna mechi na Kagera Sugar.
Black Stars. Singida Black Stars ndo anasimamia pale kwa nafasi ya kwanza
Ligi anaongoza sasa hivi? Yeye anaongoza ligi.
Singida Black Stars ana pointi 6.
Hao ambao wapo kileleni sasa hivi wa screenshot kabisa msimamo. Alafu hizo picha wapeleke Kitambaa wakawatengeneze kabisa kumbukumbu. Tukianza si kucheza, tutarudi kwenye nafasi yetu bwana.
Ali, mlikuwa mnaiombea Azam FC kufuzu, lakini unasema sasa ukisikia Azam unasikia kuchoka.
Nasikia kwa sababu kwetu pia hapa na dhamira ya kuombea dua. Wallahi billahi. Lakini katika burudani za hapa tukaghafilika tukasahau. Watu hiyo radhi, tukasahau kuombea dua, mzee ukapigwa, mwisho wa siku tunakuwa mechi ishaanza. Basi tukasema kwa kuwa wao wana uwezo kama sisi, kila mtu apambane na hali yake. Sasa mwisho wa siku nasikia mbili.
Safari Azam
Kichekesho kingine hicho unanipa ndugu yangu. Hebu tuwasikitikie mara ya mwisho.
waliweka bonus kubwa Mazari milioni 230.
Kiana azidi kuja kaka. Wala wangewekewa dunia.
Unadhani ile wanakoma wapi wale?
Wameipata kodi kaka. Wameipata kodi ya kutoka mapema sasa. Unajua huku Champions League ndugu zangu ni kugumu. Ndio maana huku Kolo hayupo.
Huku ni kugumu. Msimchukulie mtu poa. Ile shughuli ndio imalize hapa hapa. Mechi ya kwanza hapa hapa. Waimalizie hapa hapa. Kile mechi hapa mmecheza kwa uoga. Mimi nitakwambia mimi sasa nije kitaalamu sana nikwambie shida ya Azam. Kitaalamu kabisa sasa. Nikwambie kitaalamu bwana Rama. Umeona hii mechi ya hapa ya nyumbani? Azam walikuwa wana shida kama mbili tatu hii hapa. Ya kwanza walikuwa wanacheza kwenye pressure kubwa kweli kweli. Pressure ipo juu kweli kweli. Yaani ina maana kwenye discussion zao wakati wanajiandaa na mechi 70 to 80% ya mazungumzo yao walikuwa wanazungumza kumbukumbu za nyuma. Tumeshawahi kutolewa, tufanye mzao, unajua zile. Kwa hiyo wanatengeneza hofu kwa watu. Namba mbili hapa tactical hawakuwa sawa. Hapa ile mechi, yaani siwezi kuielezea hiyo kiufundi, nitawafungulia kodi. Lakini hawa pia kiufundi hawakuwa sawa. Kwa hiyo mimi mechi hii ya Rwanda leo ndio maana nikana nasisitiza tuongezeni dua, sababu nilikuwa najua sisi tumewaona APR vizuri, nikasema hii mechi tuongezeni dua, sababu nilikuwa najua APR akiwa kwake, pressure ya mashabiki watakaopata, intensity ya mechi na tactical Azam wanapocheza, ndio kuna shida. Kwa hiyo kuna namna ambapo wana wale Ethiopia hata wakiamua tupige kule kule kwao, tutawashona tu ndugu yangu. Hii Yanga sasa hivi sio kuwaza hizi timu sio CBE sio nani.
Asante. Asante sana mheshimiwa.
Hawa tunawashona mfululizo tena.
Ali, kwa hiyo unadhani Azam walipani?
Walipanic, yes. Walipanic from the early stage, walipanic. Na walipanic kwa sababu hata mechi waliocheza hapo uliwaona hawacreate nafasi nyingi kwa sababu wanacheza under pressure. Na kuna shida moja ya kiufundi hiyo sitaki kuifungua sasa hivi. Sababu si mtaalamu, niliangalia mechi nikaiona na nikajua ndio itawaathiri kabisa.
Utakuwafungulia kodi.
Pole. Hata hiyo sio kufungulia, lakini kuna shida moja ya kiufundi ambayo inawatafuna. Yaani season hii kuna shida moja ya kiufundi. Siku nikiwa kwenye furaha nzuri nitaieleza, lakini msimu huu kuna shida moja. Au Ibwe nitafute au Zaka nitafute, tutamuelezea. Kuna shida moja ya kiufundi. Rwanda pale uwanja ule wa nyuma akaangalia tayari ili tujue kama tunaanza kutuma Pampers au tunatuma mafuta.
Ambapo pale ulipita wewe. Kwa hicho ndo alichokifuata Ibwe hicho.
Yes, ndugu yangu akaangalie kwa maana sasa ndugu yangu. Hivi na Zaka pia alienda. Wameenda wote.
Mpaka na bosi wao
Wameenda watu 60.
Watu 60, watu 60 kupata goli mbili.
Yeah. Yeah.
Jitahidi yake Bakhresa. Ya Mungu ampe pole sana huyo. Watu 60 wanapata mbili.
Namuonea huruma.
Hello. Haya warudi washindane na Fountain Gate hapa.
Sema Ally Kamwe. Unione bwana Alhaji hapa. Lengo lilikuwa ni kutafuta mshahara leo. Ulitangaza mwenyewe kwamba leo tunakwenda kwa ajili ya kutafuta mshahara. Umepata?
Tulibadilisha plan tulipofika Avic Town. Tuliwaambia wachezaji, maana walianza kama kutotolea macho hivi. Basi tukawaambia mechi hii ya leo kama uongozi hatutoi bonus. Bonus mtaitafuta wenyewe kwenye mechi hii. Na dhamira yao, unajua wakati mechi inacheza hapa, dakika kama ya 80 hivi ulimuona Mudathir anamfuata Sure Boy, wanaanza kupiga hesabu ya mgao kwamba hii 30 tunagawana ngapi ngapi, ili tuone inatosha au tukaongeze mengine. Bahati nzuri ya Vita wana kipa mwenye akili kweli.
Okay.
Alikuwa anajizima sana data ukipa.
Ndayishimiye.
Kidogo anajizima data, kidogo zingekuwa 10 leo. Na mimi nimwambie kauli yangu, mmekumbuka? Sisi msimu huu kuna timu tutaipiga double digits 10 kwenye mechi moja. Hapa kuna timu tutaipiga 10 double digits.
Kila imeanzia kwenye aggregate.
Yuko mtu atajichanganya, atajaa kwenye mfumo.
Tuliongea na mwanamwamuzi wenu Mboto,
Ah, asante. Washeni taa basi.
aliomba pengine labda katika hiyo milioni 30 mngewapoza jasho Azam kwa kutoka na pamoja kikosi wenu ambao wametoka wote hakuongelea goli la mama.
Unajua mimi sijui kwa nini wewe ukitaja Azam mimi nasikia kicheko, sio kwa nini.
Kwa nini?
Hebu Azam msihitaji. Mimi ukitaja Azam nasikia kucheka.
Amewaomba mwapoze jasho.
Kwa sababu unajua Azam mechi imeanza tu mzunguko wa kwanza. Wakatengeneza slogan. Walisemaje? Tumeipata kodi.
Mimi natoka.
Bila shaka ulitangaza kuombea dua.
Hebu tuwasikitikie kidogo.
Unahisi kodi ilitumika?
Ya Azam wanaanza.